Namna ambavyo fomu yetu ilipo, tangia mwalimu mpya amekuja Ramovic, tumeweza kushinda ushindi wa mabao 3, tumeshinda ushindi wa mabao 4, 0, 4-0, 5-0, kwa maana kwamba tunakuwa na consistency nzuri ya kushinda magoli mengi, lakini pia tuna uwiano mzuri pia katika eneo letu la ulinzi. Tulivyoshindaga 3-2 pale KMC, watu wakasema gusa achia mnaenda kwenu, lakini eneo letu la ulinzi linakuwa na magoli, na ruhusu magoli mengi sana. Lakini umeona taratibu taratibu fomu inakuwa ni nzuri kwamba eneo la ulinzi, eneo la ukabaji, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji zote zinacheza katika fomu nzuri. Lakini pia angalia namna ambao wachezaji walivyo, mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji anavuja jasho kwa namna ambavyo unaiona timu anaenda kuipambania. Mwangalie Kibwana, lakini angalia wachezaji ambao wamerudi katika kiwango kizuri, Clement Mzize, kwa ambao wanapenda mpira wa miguu kwa sasa hivi ukipewa Rashford, ukipewa na Mzize, lazima utamchukua Mzize kwa sababu amekuwa na fomu nzuri zaidi. Mwangalie namna ambavyo ametoka kushinda dhidi ya Dodoma. Angalia magoli ambayo anashinda, ni magoli ambayo kwa sisi watu wa mpira wa Ulaya unaangalia kina Kopama wanafanya Ulaya, lakini Mzize ameweza kuscore, lakini jana ameweza pia kuscore. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kasi yake, power yake, press yake inakupa kitu kizuri sana. Ameweza kufanya chemistry pamoja na Prince Dube, lakini angalia namna Pacome alivyorejea uwanjani, anafunga goli huko anaanguka. Yani timu nzima, mchezaji mmoja mmoja, gusa achia tukafunge magoli mengi, gusa achia twende kwao. Ndio hii ambayo watu wengi walikuwa wanasema kwa nini engineer amemfukuza Gamondi.
Naiona.
Sasa balaa ambalo limekuja taratibu taratibu, watu wataanza kuisoma namba. Umeona mchungaji tayari kashaanza kukiri, lakini nimwambie tu hii sawa, hii Yanga bado.
Sasa nitakiri nini? Wewe siwezi kukiri. Hapo umejichanganya. Wewe endelea.
Wote tunakutana Januari, hii Yanga bado. Yani hizi goli 5 bado, yani zinakuja goli nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi naamini sasa wana Yanga tumerudi katika hali yetu, tumerudi katika furaha yetu. Tunawaheshimu wapinzani ambao tunakutana nao, lakini pia tunategemea kuona magoli mengi zaidi kwa sababu hizi timu ili kuwa bingwa ni lazima ufanye pressure kubwa sana kwa mpinzani wako. Simba ametupita pointi 1. Kwa hiyo sisi tunashinda magoli mengi. Hata mwanzoni tulianza kushinda goli moja, wakawa wanatucheka sisi tunajiona kama ni wazuri. Tukaja tukapoteza. Sasa ile hali imerudi kwao. Yaani wanaanza kushinda goli moja taratibu taratibu, tukikutana Januari wanakula goli zao 6, wataanza kufukuza makocha na ubovu. Na kwa hiyo cha msingi tunaendelea kushindania ubingwa, lakini pia naamini kwamba tunaenda kutetea ubingwa wetu wa mara 31.
Goli Yanga wamefunga comfortable.
Yeah.
Ile mtu anakanyaga, huyu anaweka hivi.
Yaani yalikuwa yale magoli ukiangalia yalikuwa hayana.
Lakini ni ubora pia wa Yanga kama ambavyo wamegusa.
Yaani ukiangalia kwa ujumla ni kwamba hata beki, ukiangalia beki ya jamaa walicheza nao Yanga, ukiangalia ni timu ambayo ilikuwa kwenye nafasi walikuwa hawako tayari kukava ile nafasi.
Goli la kwanza Takwe.
Ndio maana Yanga walitamba wanavyotaka. Kwa hiyo sio kipimo sahihi cha kuona nasema hivi, lakini sio kipimo sahihi cha kuona kwamba Yanga amekutana na mpinzani ambao Yanga tutasema ni nzuri.
Tuwasifu pia Yanga. Wewe ulimfunga na wewe ulimfunga tatu.
Hapana. Sio mpaka hapa.
Ulimfunga 4.
Kipimo kilikuwa Jumamosi bwana. Kile ndio kilikuwa kipimo bwana. Hii ya jana sio kipimo. Hii ya jana, ile ya jana kama bonanza tu.
Wewe ulimfunga 4 huyu.
Bana, umesikia mchungaji anashindwa kuelewa.
Mimi nakwambia ya jana ni bonanza. Wewe
Ibra umezungumza vizuri ubora wa wachezaji wa Yanga, lakini pia falsafa ya mwalimu mpya wa Kijerumani kwamba anataka timu yake iwe inakimbia.
timu iliyocheza nayo.
Kwa hiyo kwenye timu nyingine inabidi wafanye zile pre-match analysis vizuri sana, kwa sababu kama unataka kumzuia Yanga hakikisha nayo wachezaji wako wanaweza kukimbia kwa dakika zote 90. Kwa hiyo kuna muda tunamlaumu Fountain, lakini kakimbia kakaba, bwana uwezo wetu si ushaishia hapa.
Fontaine alaumiwi, tunachambua ubora wake na udhaifu.
Acha tu kwa hiyo na yeye mwenyewe ngoja, na yeye mwenyewe anazungumza hivyo.
Yaani nani?
Kumbuka alifungwa magoli mengi. Kwa hiyo cha msingi hapa sasa, mechi ya jana wapongeze wachezaji wa Yanga.
Sikiliza nikueleze. Tunazungumzia mechi ya jana. Mechi ya jana kilichotokea. Sikiliza basi, mechi ya jana kilichotokea.
Taratibu, taratibu.
Mchungaji subiri basi sasa.
Ngoja, mechi ya jana kilichotokea ni kwamba hivi, Yanga ilikuwa kama jana, ilikuwa kama bonanza. Ni mpira ambao kwa upande mmoja.
Bonanza vipi?
Si mpira kwa upande mmoja, ulikuwa hauna mpinzani.
Sasa mkiwa upande mmoja wale wamelazimishwa kuingia kwenye mfumo.
Mechi ilikuwa Jumamosi baba.
Tuwapongeze wachezaji wa Yanga.
Hiyo mechi ya ubaya ubwela ya Jumamosi, hiyo ndio ilikuwa mechi.
Ibra, namalizia. Tuwapongeze cha kwanza, tumpongeze kocha, lakini cha pili tuwapongeze wachezaji wa Yanga kwa sababu sisi kuna mechi ulikuwa unatengeneza nafasi nyingi unapata kushinda goli moja. Wao Jumamosi wameshinda goli moja, walitengeneza nafasi ngapi?
Kwa JKT?
Walitengeneza nafasi ngapi? Walishindwa. Kwa hiyo cha kwanza mpongeze Pacome ambaye alipata nafasi akaweka
Akazitumia.
Swahili nasema kunyavu. Mpongeze Mzize, wapongeze Mudathir Yahya ambaye aliongezeka kama Spearman. Napenda kumuita Spearman kwa sababu muda ambao umjui Mudathir Yahya anakuwa kwenye box, unamuona kwenye box. Muda ambaye umuoni kwenye kukaba anakuja kwenye kukaba. Kwa hiyo kaongezeka. Kwa hiyo ni akili ya Mudathir kwamba ngoja nisogee kwenye box, lolote linaweza likatokea nikaweza kushinda.
Bana, tutakuja.